Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Pendwa mkuu wetu wa jimbo Mchungaji Frank Mtangi, pendwa mchungaji wa usharika na wachungaji wenzangu mliopo, Mchungaji Nkoto Nyingi, watumishi, wainjilisti, wazee wa kanisa na washarika wote. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni siku ya furaha kubwa kuwepo katika usharika wetu wa Makorora siku ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kupata nafasi hii. Nashukuru mama ametoa salamu za familia. Na kweli tangu sasa niwe babu sijawahi kusali hapa Makorora. Sasa mimi ni babu na bibi. Tumepata mjukuu na kwa kweli tuna furaha kubwa sana. Asanteni kwa maombi yenu na mnavyotuombea. Na niwapongeze kwa mambo mengi mnayoyafanya, utumishi mbele za Mungu. Lile la watoto ni alama kubwa inayoonyesha utumishi wetu mbele za Mungu katika kuwalea watoto wetu hawa. Lakini hata ila ubatizo tumesikia mkutano ule unaleta matokeo mazuri, wameendelea kubatizwa wengi hapa, na yule ambaye ameambiwa atabatizwa leo, yule mama ambaye nitambatiza mimi siku ya leo hapa. Kwa hiyo tunapenda kupongeza shughuli hizi. Bwana asifiwe sana. Na nipongeze kwaya zetu kwa kuimba vizuri. Pekee kwaya Tumaini katika ule uzinduzi wa albamu yetu nilishindwa kuja, nilimtuma Baba Dini, mimi nilikuwa safarini. Lakini alikuja, alituwakilisha vizuri na amefanya kazi nzuri ambayo tunaiombea sana, vikundi vyetu viendelee kukua. Bwana abariki sana. Na umeona mmeimba vizuri na kwaya uinjilisti, hata vyombo kutokuwa na vyombo vingi tu, angalau kutumia vyombo vile. Sijui kama sijamuuliza mkuu wa jimbo, ule wimbo wa Krismasi uliimbwa huko Makorora? Uliimbwa eh? Basi nitapenda kuusikia ukiimbwa na kwaya zote pale baadaye. Maana alifika usharika mmoja akasema haya kwaya zote ziimbe, akasema sisi hatuimbi pamoja maana hatupatani. Hatupatani, huwezi ukatuchanganya uinjilisti na kwaya ile pale, sisi hatupatani. Na mimi nikawatamkia kwamba kama hampatani nisiwaone mkiimba kanisani kuanzia leo. Kapataneni kwanza ndipo mje kuimba. Unafanya mbwembwe mbwembwe za kuimba kama huimbi hampatani, mnaimbia nini hapo? Basi lakini najua mtaimba baadaye. Nashukuru nipata nafasi hii kuwepo. Kwa kweli mara ya kwanza tangu mchungaji Isai Mweta alipofika mahali hapa, ni mara ya kwanza kufika, na nakupongeza mchungaji kwa kutumwa na diocese kutumika kwenye usharika wetu wa Makorora. Tunajua kwamba utaendelea kuutunza usharika huu. Majukumu yetu sisi ya wachungaji nayo yana changamoto. Unaweza ukakaa mahali mwezi mmoja ukahama, ukahamishwa. Nilikaa usharika wa Kange hapa jimbo la Pwani miezi mitatu nikahamishwa. Tena nilihamishwa kutumwa kwenda kule Makumira. Kwa, lakini tunatii, sisi kazi yetu ni moja tu, kutii. Kutii. Wakati mwingine washarika wanakuwa na mbwembwe, lakini sisi tunatii. Kwa hiyo tunawaomba tu washarika wasituchanganye, wasituchanganye, maana sisi tunaitwa kutumika katika kanisa la Mungu. Tumeshukuru kwa kweli mchungaji Shemweta alifika hapa na amekaa kwa muda mfupi nafikiri sana. Na hivyo alipoomba kwa ajili ya swala la afya yeye mwenyewe kwenda kule Dar es Salaam, na sisi tukakaa kwenye halmashauri kuu, kwa kweli tukamruhusu kwamba aende ili kuendelea na utumishi pale, na tukashirikiana na wenzetu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na wakampa nafasi ile katika chuo pale Dar es Salaam ambapo anaendelea na utumishi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutii na kutumika kama Mungu anavyotuita katika kanisa lake, na pale pia mtumishi mwenyewe anapoona kwamba anaweza angependa kufanya kazi mahali fulani. Tunashukuru kwamba kazi inaendelea vizuri, na kubwa mkuu wa jimbo ambalo namshukuru Mungu hapa Makorora ni kwamba leo tunazindua mwezi mzima wa maombi katika dayosisi yetu. Unajua maombi ndio nguvu yetu, ndio silaha yetu, Na kama nakumbuka vizuri, mwaka jana tulipozindua maombi yale ya mwezi wa 7 ambao tuliyafunga pale Muheza kwa mkesha ule, tulizindulia hapa Makorora. Tulifanya ibada hapa Makorora nafikiri katika jimbo hili na wachungaji wengi. Kwa hiyo imekuwa bahati kwamba kumbe leo tena tunazindua maombi katika mwanzo huu wa mwaka, hapa mwanzoni mwa mwaka hapa Februari hii tufanye maombi ya kumlilia Mungu kwa nguvu zetu zote. Na hapa nilete wito vikundi vya maombi, kila mmoja, wazee wa kanisa tumeongea hata asubuhi, kuweka mikazo yetu ya maombi ya nguvu katika mwezi mzima. Wenye uwezo wa kufunga wafunge, wenye uwezo wa kupiga magoti wapige magoti kumwomba Mungu katika kipindi hiki. Na lile juma la mwisho, siku 10 za mwisho, kuanzia tarehe 19 mwezi wa pili mpaka tarehe 24 na 8, tarehe 28 itakuwa ni maombi ya mnyororo masaa 24, na ile kamati yetu ya maombi ya diocese itaweka ule utaratibu. Ni masaa 24, watu kisema Makorora kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kwa saa nzima. Tunaomba mchungaji muwe waaminifu kuomba katika siku zile 10, mtapangiwa ile ratiba yenu masaa 24. Ikiwa ni saa 9 usiku watu wataamka na kuomba. Tunaingia katika maombi. Tumemwona Mungu akitenda mambo makubwa kwa njia ya maombi, na ni kwa njia ya maombi haya mwaka huu tumeweka mambo haya makubwa kwamba tutaombea juu ya umoja wetu, kunia mamoja katika diocese, hasa tunapopambana na deni hili la diocese ambalo tunalimaliza mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Kwani kwa Mungu kuna kinachoshindikana? Hakuna kinachoshindikana. Mungu atatupa, na sisi tunamuomba hilo moja tu. Maana alisema mkiniomba mkate, anayeomba mkate hapewi jiwe, anapewa mkate. Anayeomba samaki hapewi nyoka, anapewa samaki. Sisi tunamlilia Mungu mwaka huu deni la dayosisi liishe, na hilo atatupa. Atatupa. Kwa hiyo ile mipango na mikakati mbalimbali mnaojiwekea katika usharika, deni lile limepungua sana, kama tunavyoona limefika sasa bilioni 4.3. Tumetoka kule kwenye 7, sasa tuko 4.3. Nafikiri taarifa ile ilisomwa, na hizi tumegawanya kwenye sharika. Sasa ni kazi yenu nyie huko Makorora, sijui mmegawanyaje hapa, mtajua jinsi ya kugawana huku. Tunajua jimbo la Pwani wamepewa eneo lao, na hili ni tamko letu katika halmashauri kuu. Kwa hiyo kila usharika walivyopewa wapange mipango yao kumaliza deni hili. Nakumbuka kwenye usharika mmoja wao wamejiwekea utaratibu wao kabisa kwamba sisi sasa tunagawana, nafikiri sijui ni 100,000 moja, sijui 200,000, tunagawana. Na wasema tutaweza, tutaweza. Sasa msharika mmoja akauliza kwamba nitakapomaliza deni langu hii bahasha na sababu ya kuendelea kuitumia. Mimi nikamwambia ukimaliza usiitumie, weka pembeni. Kama umemaliza sehemu yako weka pembeni bahasha, uendelee kuwaombea wengine ili nao waweze kufika. Bwana asifiwe. Kwa tutumie bahasha zetu, tutumie nguvu hizo, tutategemea mtagawanaje huko Makorora, lakini tunataka deni ile liishe. Mwaka huu tunamuomba Mungu atuwezeshe. Mimi niwatakie tu baraka za Mungu awatie nguvu tunapopambana na deni hili ambalo katika kuweka malengo yetu mbalimbali tutaweza kulimaliza kwa neema yake. Lakini niwapongeze washarika wa dayosisi hii kwa ajili ya ufaulu mzuri wa shule zetu. Ile gazeti limetangazwa hapa kwamba shule za KKKT zimeongoza sana katika Division 1 na Division 2, yaani shule zetu za KKKT. Lakini kipekee sana shule za dayosisi yetu, shule ya Lwandai wamefaulu vizuri sana, shule ya Bangala wamefaulu vizuri sana. Na hili ni darasa ambalo sisi tunajivunia sisi washarika, maana ndilo darasa ambalo sisi washarika tulipoona shule yetu inakufa pale Lwandai mwaka 2020, nilipokabidhiwa, nilipochaguliwa pale Lushoto, nikaomba nipate taarifa tu kujua shule zetu zinaendeleaje. Nikaambiwa form 1 pale Lwandai wako watoto 8. Nikaambiwa Bangala pale watoto wako 3 shule zile, na tukaona haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Tukaitisha kikao cha halmashauri kuu tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2020. Hapo nilikuwa na kama mwezi mmoja katika ofisi, na tukaweka maamuzi makubwa kwamba sasa kila usharika utupe mwanafunzi mmoja.
Mwanafunzi mmoja. Watashindwa Makorora kusomesha mwanafunzi kwa shilingi 1,500,000 Lwandai au Bangala? Hawezi kushindwa. Na tukapata watoto wale ambao tukawatuma Lwandai na wengine Bangala, na hawa watoto ndio waliomaliza hapa juzi. Wamemaliza, na kwa kweli wamemaliza kwa kishindo kikubwa. Naomba tumshangilie Mungu kwa ajili ya watoto wetu. Lakini katika kuwashangilia tunajishangilia sisi wenyewe, kwa maana sisi kwa njia ya sadaka zetu tumewasomesha watoto wale. Na tumepatana sasa kwenye halmashauri kuu kwamba tutaendelea kuwasomesha watoto wale form 5 na form 6. Maana watakwenda wapi? Wao tutakaporudi tena kuwaomba sadaka zile, tuungane pamoja ili tuweze kuwachangia watoto wale. Ndugu zangu, ninapomaliza hapa niendelee kusema kwa kuwa huu ni mwaka wa uchaguzi, basi tujitoe pia katika kuombea taifa letu la Tanzania kwa ajili ya uchaguzi wa serikali yetu, viongozi wale ambao watachaguliwa mwaka huu, tuombee uchaguzi. Amani ya Mungu ikatawale katika uchaguzi huu, kusionekane vurugu, kwa kuwa uchaguzi ni swala la amani. Tunataka viongozi wazuri watakaochaguliwa katika kipindi hiki. Na kama una nguvu ya kugombea nafasi, gombea. Gombea, tutakupa kura. Tuchague viongozi wazuri. Lakini ukiona hujachaguliwa, usilete vita. Kama hujachaguliwa basi ni bahati mbaya hujachaguliwa. Kuna sababu gani ya kuleta vita? Kwani lazima uongoze wewe? Aongoze mwingine, basi umuombee yule aliyechaguliwa aendelee na uongozi. Nikakumbuka yule mama mmoja alikwenda na mume wake kwenye uchaguzi. Kumbe yule baba alikuwa anagombea nafasi, sijui ilikuwa ni udiwani au nafasi gani. Wakaenda pale wakapiga kura, mtu na mke wake. Matokeo yaliposomwa, baba amepata kura moja. Ikawa mtihani. Sasa baba huko njiani amenuna tu, amenuna mpaka anarudi nyumbani asema, mama, utaniambia kura yako umempa nani? Utaniambia, maana imekuwaje nipate kura moja ambayo ni ya kwake, lakini ya mama hakupata. Mama akamjibu akamwambia, kama hawa wasiokufahamu tu hawakukupa kura, je, mimi naye kufahamu nafikiri ningekupa? Kwa si mama anamfahamu vizuri yule baba jamani, kwamba tukimpa kura huyu tumeingia kwenye shimo. Kwa hiyo usimchague tu kwa kuwa ni mume wako au ni mke wako, chagua kwa sababu unaona huyu atatusaidia katika taifa letu la Tanzania. Maana wengine wanapokea pokea hata rushwa. Tuache mambo ya rushwa, tunakemea mambo ya rushwa katika uchaguzi wa mwaka huu. Twende vizuri ili tupate viongozi wazuri. Na mwisho nilete salamu hizi niwatangazie kwamba tutapata wageni wetu kutoka marafiki zetu ambao tumekuwa nao katika kipindi hiki, na tutapata ugeni mkubwa kuanzia tarehe 9 mwezi wa 4 mpaka tarehe 15 mwezi wa 4. Tutakuwa na ugeni wa Baba Askofu Johan Tierberg wa Diocese Rafiki ya kule Lund nchini Sweden. Atatembelea diocese yetu, na atakapoitembelea basi tutaweka utaratibu na wakuu wa majimbo, nafikiri watapita kwenye baadhi ya sharika zetu na kutusalimu. Kwa kuwa ni siku chache, tutakapoitwa vikundi angalau kuonana na viongozi wetu hawa mwepo. Tutakuwa na wageni kutoka Bethel, wengine wapo pale Lutindi hata leo hii, lakini tutakuwa na wageni pia kutoka Ujerumani ambao wanakuja mwezi huu wa pili, ambao tutakuwa nao tarehe 15 pale Cathedral. Hawa ni maalum sana, wametusaidia mambo makubwa. Kwanza hawa kutoka Bethel wametuchangia deni la diocese, wamemaliza ile ahadi yao na tumepokea mwishoni mwa mwaka shilingi zao milioni 209 za kuchangia deni ya diocese. Kwa tunawashukuru. Na hawa ndio wanaotusaidia kusomesha wanafunzi wawili kozi ya muziki pale Makumira, na mmoja anatoka usharika wa Makorora Baraza, si ndio? Baraza anatoka hapa anasoma pale Makumira kozi ya muziki. Ni hawa hawa wanatusaidia ili angalau kuinua vipawa vyetu vya muziki katika diocese yetu. Kwa hiyo wanatusaidia. Lakini katika michango yao hiyo tunaona Mungu anaendelea kututia nguvu. Lakini kuna askofu Brian Penman kutoka Marekani, naye ameahidi kwamba atafika kwenye dayosisi yetu kututembelea. Ile tarehe yao hawajaitaja, lakini watataja na tutapata nafasi ya kushirikiana nao. Kwa njia hiyo tunapata kuimarishana Katika kundi la Mungu ambalo tunamtumikia aliloliweka mikononi mwetu.